Wapendwa wetu kutoka YouTube, na wakaribisha katika injili ya siku ya leo. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo na hudumu na kanisa la Victory pale Thika, na hudumu na kanisa hili la Pillar of Earth Worldwide Church. Karibuni tuweze kubarikiwa mahali popote ulipo. Nataka uamini ya kwamba leo Bwana amekuandalia kitu kupitia kinywa cha mtumishi wake. Tumpigie makofi mazuri wakati anapokuja kutuletea neno. Mtumishi wa Mungu, karibu sana katika uwepo wa Bwana, madhabahu ni yako.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Amen.
God bless you, man of God.
Amen.
Hata kwa sababu ya uzuri wako ambao umekuwa nao juu ya maisha yangu. Najua kuna wengi ni wahubiri, lakini nashukuru Bwana kwa sababu ya hii neema ambayo Bwana amenipa na amekupa ili tukawe pamoja. Tunashukuru Bwana. Na wasalimu wote katika jina la Bwana. Nikubalie nisiendelee na ujumbe wangu wa jana. Nataka niongee kuhusu leo, tuangalie mateso kidogo, maana tunaishi nyakati mbaya, nyakati mateso na majaribu yamekuwa mengi, na ninaamini ya kwamba Bwana atatusaidia na tutaweza kubarikiwa. Kwa hivyo ninawasalimu kwa upendo wa Bwana wale ambao wanatutazamia kwa mtandao wa YouTube. Bwana wabariki sana. Wale wanatutazamia on Facebook Live, may the Lord God bless you na awatende mema. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunanyenyekea miguuni mwako mchana huu wa leo.
Oh yes. Ndiyo Baba.
Baba, tunakushukuru hata kwa kutupa uweza na hata nguvu Baba, tukaweze kuona hata siku ya mwisho ya mwezi wa sita.
Ndiyo Yehova.
Baba, tunasema ni asante, maana tunajua sio kwa vile ambavyo tumekuwa sana wenye haki mbele zako wala watu wakamilifu mbele zako, bali twakushukuru maana twajua ni kwa rehema zako Bwana.
Oh yes. Ndiyo Baba. Hallelujah.
Nasi Jehova twalibariki na hata Bwana kulitukuza jina lako.
Ndiyo Yesu.
Asante kwa ajili ya kila mama aliyoko hapa, asante kwa ajili ya kila mzee, kila kijana na hata mtoto aliyoko katika ibada ya siku hii ya leo.
Oh yes.
Popote wapendwa wanapo Bwana tutazamia Baba, tunaomba unapotufikishia baraka hizi Baba, pia nao ukapate kuwafikishia baraka waliovunjika moyo wanapomalizia mwaka mwezi.
Oh yes. Ndiyo Baba.
Mfalme, ninaomba ya kwamba Bwana ukashuke na kuwatia moyo ili watakapoingia mwezi wa saba siku ya kesho Bwana Baba, wakawe na jambo la kukufurahia na kukushangilia. Jehova Mungu, tunakuinua na hata Bwana tunakutukuza Baba, tunakemea kila nguvu zote ambazo zinaweza leta confusion katika ibada hii ya siku ya leo na hata juu ya watu wako Bwana.
Oh yes.
Baba, kila roho wote wa ugumu Baba tunautangazia hauna nafasi mahali hapa. Wakumbuke wote walio wagonjwa Baba, ukapate kuwapona. Walioko na shinda mbalimbali Baba, tunaomba ya kwamba ukawatembelee na kuwapoa na kuwashughulikia, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Na ni kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba na tunaamini.
Amen.
Amen. Anataka kwa haraka tuingie katika kitabu cha Zaburi, the book of Psalm, Psalm 34 verse 19 inasema hivi.
Amen.
Ninajua kuna watu ambao wanaendelea kuokoka na wanapookoka maybe wanaweza kuwa wanajiuliza maswali mengi. Kwa nini majaribu haya yanipate? Na nimeokoka tu jana, nimeokoka sijui mwaka uliopita, nimekuwa nimeokoka miaka 10 iliyopita. Na unakuta kwamba kuna majaribu, kuna mateso ambayo mpendwa yanakufikia. Nimekuja kukuambia mchana wa leo ya kwamba yale majaribu na yale mateso yanayokujia katika maisha hayajakuja na ili yakapate kukumaliza, yamekuja na ili yakapate kukufanya uwe thabiti na uwe imara ndani ya Bwana.
Oh yes. Amen. Oh yes.
Praise the name of the living God.
Hallelujah.
Maybe you are there na unapitia mambo haya ninayozungumzia, majaribu na mateso mengi. Mateso baada ya mateso, majaribu baada ya majaribu, na unajiuliza maswali mengi, unaomba mpendwa, unakosa jawabu ya yale mambo.
Oh yes.
Lakini nimekuja nikwambie mpendwa, usife moyo.
Ndio.
Bwana yuko pamoja nawe.
Amen.
Tulisema ya kwamba Biblia inasema katika kitabu cha Warumi Warumi 8:31 ya kwamba Bwana akiwa upande wetu, ni nini kinachoweza kusimama kinyume nasi? Kwa hivyo hakuna kitu kinachoweza kusimama kinyume nasi, hata kana kwamba kuna vita zinainuka, haziwezi kutuangamiza ama kutumaliza, maana Bwana yuko katika upande wetu.
Oh yes. Amen.
Daudi anasema hivi katika Zaburi 34 mstari wa 19, anasema ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na yoyote. Biblia zingine zinasema lakini Bwana humkomboa kwa yote.
Oh yes.
Praise the name of the living God.
Amina.
Daudi anasema ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya ama humkomboa kutoka kwa yote.
Oh yes.
Ni kwa nini Daudi anasema haya maneno? Ni kwa sababu kuna wakati alifikia katika maisha mahali ambapo wewe mpendwa umefika, na akasema ya kwamba mateso hata kana kwamba ni mengi, Bwana anamkomboa ama anamponya kutokana kwa yote.
Oh yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Ninataka nikuambie mpendwa unayenisikia ya kwamba Bwana hakukuita ili akapate kukuangamiza. Praise the name of the living God. Biblia inasema ya kwamba hatuwezi tukajaribiwa na jaribu ambalo limepita uweza tulionao. Lakini mbali na yote anasema ya kwamba anafanya mlango wetu wa kutokea.
Amen.
Praise the name of the living God. Kwa hivyo mateso ambayo ama majaribu unayoyapitia, maana kuna tofauti ya majaribu na mateso.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amina.
Wengine wetu tunapitia majaribu, maana tukipitishiwa katika mateso hakuna mtu anayeweza kustahimili.
Oh yes.
Praise the name of the living God.
Amina.
Na ninataka tuangalie maisha ya Ayubu. Praise the name of the living God.
Amen.
Ayubu alikuwa ni mwenye haki mbele za Bwana. Na Biblia inasema siku moja, if you read in the book of Job chapter number 1, niko pale, Biblia inasema ya kwamba, tunasema hivi kwa sababu ya wakati. Tukisoma wakati wetu utaisha, utasoma kwa wakati wako utakapomaliza kazi. Biblia inasema ya kwamba wana wa Mungu wakakusanyika mbele za Bwana, naye Shetani akawa miongoni mwao. Biblia inasema ya kwamba Bwana Mungu akamuuliza Shetani, wewe Shetani umetoka wapi?
Oh yes.
Maana hakuwa amealikwa katika ule mwaliko. Lakini naye Shetani akajibu akasema, nimetoka duniani nikiwa ninahangaika huku na kule. Praise the name of the living God.
Oh yes.
Biblia inasema naye Bwana Mungu akamuuliza, umenionea mtumishi wangu Ayubu? Praise the name of the living God.
Amen.
Wapendwa, Shetani anatustaki mbele za Bwana kila wakati kunapokucha na usiku unapoingia. Praise the name of the living God. Maana anajua ya kwamba tumehesabiwa kuwa haki wale wote ambao tumepata kumkubali Bwana wetu Yesu Kristo.
Oh yes.
Na nĩkĩo aratũthitanga mũthenya na ũtukũ. Akaulizwa, umenionea mtumishi wangu Ayubu aliye mwenye haki, aliye mtu mkamilifu mbele za Bwana.
Oh yes.
Mpendwa, ninataka nikuulize swali. Ninapojiuliza swali, wakati majaribu yanaponijia, yananijia nikiwa mwenye haki ama nikiwa mimi si mwenye haki mbele za Bwana?
Amen.
Wakati mwingine wapendwa, ndiyo tumeokoka, lakini tunakataa kuzingatia kanuni za neno la Bwana. Ndiposa wakati majaribu yanapokuja tunashindwa na kustahimili. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawatoroka.
Amen.
Lakini tunapojaribu kumpinga hawezi akatoroka, maana tumehesabiwa kuwa wenye haki, lakini matendo tunayotenda hayalingani na matendo ya mwenye haki.
Oh yes.
Praise the name of the living God.
Amina.
Ndiposa jaribu la siku moja linapokukujia katika maisha, mpendwa, unasema ya kwamba nimeachana Na wokovu ama nimeachana na Mungu?
Uh-huh.
Wewe utaachana na wokovu, wewe utaachana na Mungu, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu.
Oh yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Mpendwa, simama mahali pako, naye Bwana asimame mahali pake.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba wakati wowote Ayubu angelifikiria watoto wake wamemwasi Mungu, angewatolea sadaka.
Amen.
Weciria tu maandĩko ma Ngai makauga eciria ta ciana ciake cieheirie Ngai, alikuwa anaenda mbele za Bwana kwa sadaka.
Uh-huh.
Praise the name of the living God.
Amen.
Ili akapate kuwasimamia watoto wake. Inawezekana wewe ni mama, inawezekana wewe ni mzee, mateso na majaribu yamekukujia katika maisha,
Oh yes.
lakini yanapokukujia katika maisha, ni nini ambacho kinachoweza kukusimamia mbele za Bwana?
Uh-huh.
Maybe huna sadaka za kuteketeza, unaweza kosa sadaka za kuteketeza, lakini unalo jambo moja ulilo nalo ndani ya moyo wako, ya kwamba unaweza kuzingatia utakatifu ulio nao.
Amen.
Praise the name of the living God.
Oh yes.
Biblia inasema ya kwamba Ayubu akajaribiwa. Shetani akamwambia Bwana, isipokuwa umemzingira Ayubu angekuacha. Praise the name of the living God. Nikubalie nisome mstari mmoja pale katika kitabu cha Ayubu 1. Nataka nisome mstari wa ngapi? Mstari wa 6 inasema ilikuwa mstari wa 10 unasema, wewe humuzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi ya mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Praise the name of the living God.
Amen.
Huyu ni shetani anamshuhudia Ayubu. Hey, praise the name of the living God. Wapendwa, maana Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi. Wewe ni mwenye haki? Jiulize hili swali. Ninapojiuliza kama Brother Charles, mimi ni mwenye haki, ndiyo Bwana amenichagua ili nikakuletea ujumbe huu, lakini ninapouleta mimi ni mwenye haki, ni ombi gani ninaloweza kusimamisha wapendwa mbele za Bwana ili likanitetee?
Amen.
Nawezekana mimi ni mwenye haki, lakini nimejaa chuki, nimejaa fitina, ninawagombanisha wapendwa walioko katika safari ya Bwana.
Uh-huh.
Wapendwa wengine ninawatoa katika kanisa, lakini ninajiuliza, ninapofanya haya mambo yote, mimi ni mwenye haki mbele za Bwana ama mimi ni mtumwa wa shetani? Ayubu akawa pale, shetani akatoa ushuhuda akasema, isipokuwa umemzingira na umezingira nyumba yake na mali ambazo umembariki nazo, hangekuwa na kuacha. Mstari wa 11 unasema namna gani? Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguze hayo yote aliyo nayo, naye atakufukuru mbele zako, mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote aliyo nayo yamo mikononi, yamo katika uweza wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Praise the name of the living God.
Amen.
Wakati alipomwambia Bwana ya kwamba umembariki na hata kazi ya mikono yake umeibariki, Bwana akampa ruhusa.
Amen.
Mambo mengine yanayotupata katika maisha ambayo tunaishi, kuna wakati ambapo Bwana Anampa shetani ruhusa. Ili ndugu yangu unayesema ya kwamba Yesu ni Bwana, kile ambacho Bwana amekubariki nacho kitakapoguzwa, tuone kana kwamba utasema ya kwamba Yesu ni Bwana.
Amen.
Kuna wakati amani inaondoka katika jamii. Na pengine ni Bwana anataka kuona ya kwamba hii unasema ni jamii inayomcha Mungu. Baada ya amani kutolewa, wewe unaweza kumcha Mungu. Wakati una pesa mfukoni, wewe unaweza kumcha Mungu. Praise the name of the living God. Wakati mali yako mpendwa imenyakuliwa, umeshindwa maybe kulipa nyumba, lakini mali inapochukuliwa, unaweza kuwa na sababu ya kusema Yesu ni Bwana.
Oh yes.
Ndiyo mali imechukuliwa, lakini Bwana bado yuko pamoja nawe.
Amen.
Praise the name of the living God.
Oh yes.
Wanaweza nifungia nyumba, wanaweza chukua mali zangu. As long as I have God in me, I will recover all.
Oh yes. Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Wapendwa, sisi ni wenye haki. Hatutaitwa wenye haki kwa sababu ya mali tulizo nazo. Tutaitwa wenye haki kwa sababu ya Mungu aliyoko ndani yetu.
Amen.
Praise the name of the living God.
Oh yes.
Ninaweza kosa kutembelea amatini kubwa, lakini nina Mungu ndani yangu.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Shetani akapewa ruhusa. Biblia inasema ya kwamba akaambiwa unaweza guza mali zote alizo nazo, lakini usiguze mwili wake.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Moyo wake ukawa umehifadhiwa zaidi na Bwana kuliko mali alizo nazo.
Amen.
Mpendwa, linda moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, maana katika ndani ya mioyo yetu ndiko kunatoka chemichemi za uzima. Praise the name of the living God.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Ayubu akiwa ameketi akaletewa habari. Kumbuka alikuwa na wana saba wa kiume na binti watatu. Biblia inasema walipokuwa katika karamu, walipokuwa na kunywa divai, Biblia inasema ya kwamba upepo ukaja ukawapiga wote wakaisha.
Amen.
Mpendwa, ninataka nikueleze maisha tunayoishi mpendwa, kunazo hatari nyingi, kuna majaribu mengi, lakini ninataka nikuambie hata kana kwamba majaribu yatakuja, bado tutabaki tumesimama katika jina la Bwana.
Yes. Amen.
Oh, thank you Holy Spirit of God.
Yes, Lord.
Wapendwa, tufanye kuwa Bwana msingi wa maisha yetu. Hey, haleluya. Watoto wake wote wakaisha, lakini Ayubu akawa amesimama. Oh, Biblia inasema wakati mpendwa, kondoo zake na ng'ombe zake zilipokuwa malishoni, upepo ulipokuja ukazipiga zote zikaisha.
Hallelujah. Amen.
Lakini mtu mmoja akabaki kumpelekea Ayubu habari ya matendo yaliyotendeka, ya kwamba alikuwa na ng'ombe, lakini kwa dakika chache hakuwa na zile ng'ombe, lakini akawa amejenga maisha yake katika Bwana.
Amen. Shandarabaga.
Ni watu wangapi mpendwa wanaachwa na waume zao, wanaachwa na wake zao, wanapoachwa mpendwa, wanasema Mungu ulikuwa wapi wakati mume wangu alipoondoka? Ulikuwa wapi Bwana wakati mke wangu alipochukuliwa na mume mwingine?
Oh, yes.
Bwana bado alikuwa pale. Oh, alikuwa anataka kuona utafanya nini.
Oh, yes.
Ni watu wangapi walioanzilisha biashara wakiwa wenye haki, baada ya biashara zao kwenda chini, wakaenda kwa waganga na wachawi, lakini wanajiita wenye haki.
Yes.
Ndiposa hiyo biashara itaendelea.
Kutingizwa siku baada ya nyingine.
Amen. Amen.
Maana uliposimama ukiwa mwenye haki, ulipojaribiwa kwa jaribio moja, Ayubu akajaribiwa, mali zake zikaisha, watoto wake wakaisha, akabaki
Yes. Hallelujah. Oh God.
yeye peke yake.
Help your people today, Lord.
Kawa na majivuno mwilini, maana mwili wake hata mwili wake ukajaribiwa, lakini moyo wake ukawa umesimama. Ndiposa anasema ninajua ya kwamba mkombozi wangu anaishi.
Yes, Lord.
Wapendwa, katika kizazi ambacho tuko, katika karne ya 20, ni watu wangapi wanaoweza kusimama kama Ayubu, waseme ya kwamba ninajua Mungu wangu anaishi, hata kana kwamba yote yamekwisha, hata kana kwamba jamii yangu imevunjika, ya kwamba Mungu hatabaki kuwa Mungu.
Yes. Man. Yes. Gada. Oh, yes.
Ndiyo ulifunga biashara ukarudi nyumbani. Inawezekana katika msimu huu, mpendwa, wewe umeokoka, ni wewe ulikuwa wa kwanza kupewa barua la kuambiwa ya kwamba urudi nyumbani.
Mm. Oh, yes, Lord.
Ni wewe uliyekuwa unaonekana ya kwamba umesimama vizuri katika wokovu, lakini shida ilipokuja katika ulimwengu,
Yes, Lord. Oh, yes. Mm.
kapewa barua ya kupumzika.
Amen.
Ninataka nikuambie mpendwa, hata wakati hiyo barua ilipokujia, Bwana alikuwa anajua. Haikuja eti kwa sababu Bwana hakuwa anajua. Wakati mali ya Ayubu ilipoisha, Bwana alikuwa anajua yamekwisha.
Oh, yes.
My God.
Lakini Ayubu imani yake akaielekeza katika Bwana.
Amen.
Amen.
Mpendwa, usibadilisha imani yako katika Bwana hata kana kwamba yote yamekwisha.
Hallelujah.
Oh yes.
Amen.
Hayajamuishia Bwana.
Amen.
Hayajamuishia Bwana.
Amina.
Praise the name of the living God.
Amina.
Biblia inasema Ayubu akajaribiwa, lakini akasimama katika Bwana.
Uh-huh. Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Mpendwa, ninataka nikuelezee, hakuna jaribu ambalo utajaribiwa nalo
Oh yes.
Yes.
Bwana asilokuwa na suluhisho lake.
Oh yes.
Amen.
Ayubu leo hii hayuko, lakini mchungaji Kiongo yuko, mama Wanjiku wewe yuko.
Amen. Uh-huh.
Tujifundishe na Ayubu.
My God, my God, my God.
Biblia inasema ya kwamba mke wa Ayubu alipoona mateso, maana alitembea, maybe alitembelea gari nzuri, maybe angelikunywa maziwa wakati wowote alikuwa anataka, maybe alikuwa anakula nyama wakati wowote alikuwa anataka, lakini jambo likaja, vyote vikaisha.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. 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 Mm.
Amen.
Shatalabaganda.
Inawezekana mpendwa, watoto wako uliwasomesha katika mashule nzuri, lakini jambo likakuja tu kwa ghafla.
Babu. Yes.
Ukajipata una uweza, ukajipata una nguvu ya kuwasomeshea wale watoto katika shule za private. Nimekuja nikwambie, mpendwa, usife moyo, hata kana kwamba watarudi katika shule za public.
Yes.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana.
Yes, Lord.
Watapita katika yale mashule na watahesabiwa miongoni mwa watu waliohitimu vizuri.
Yes. Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Rekei thĩna ndũgatũme tũre kwa Ngai. Watu wengi imani zao zimejaribiwa, lakini wamepotea katika uwepo wa Bwana. Oh, wapendwa, kuna hatari utakapojaribiwa na ukuwa umetoka katika uwepo wa Bwana, maana ulijaribiwa ukiwa katika uwepo wa Bwana.
Oh, yes. Yes.
Bado kaa katika ule uwepo, maana baraka zako ziko katika ule uwepo.
Oh, hallelujah. Amen. Amen.
Praise the name of the living God.
Oh, yes.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Oh, wapendwa wenzangu katika Bwana, Daudi akajaribiwa.
Oh, hallelujah. Amen.
Mji wa Ziklagi ukateketezwa, wake zao wakachukuliwa, watoto wao wakachukuliwa, mali zao zikachukuliwa na zingine zikachomwa.
Mm-hmm. Uh-huh. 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 Oh, yes.
Lakini watu wakafikiria kumpiga na mawe, lakini akajua jambo moja, nitamjulisha Bwana.
Oh yes. Uh-huh. Oh yes. Oh yes.
Na alipomjulisha Bwana, akaambiwa wafuate na utarejesha chochote ambacho kilikuwa kimeibiwa.
Uh-huh. Amen.
Amen.
In Jesus' mighty
Hallelujah.
Mpendwa, tukiendelea kumwamini Bwana, tukiendelea kumtumainia, ndiyo hata kana kwamba mali zetu zilichukuliwa, tunahakikisha zinaweza turejeshea.
name. Uh-huh. Oh yes. Oh hallelujah. Ndio Bwana.
Na wakati mtumishi, wacha nipeane hii hadithi mpendwa, nikubalie.
Peana.
Kuna wakati nilikwambia hapa, wakati mwingine mambo yakaniendea ambavyo sikuwa nimekusudia, sikuwa nimejipanga, nikakosa pesa, nyumba ikafungwa.
Uh-huh. Oh yes.
Nilichobakishiwa mpendwa, nilibakishiwa kile kitanda nilipewa wakati wa harusi na kiti nilichokuwa nacho, lakini vitu zingine zikachukuliwa, chakula vya masufuria ya kupikia, vikombe vya kunywa chai vikachukuliwa.
Uh-huh. Uh-huh. Oh yes. Uh-huh.
Kafika mahali nikarejesha mke wangu kwao, maana majaribu yakawa mengi.
Oh yes.
Nikamrudisha kwao, nikaongea na wazazi wake, nikawaambia niweke, kaeni na yeye kwa kipindi fulani.
Amen.
Oh yes.
Niĩ ndioĩ nĩ ihinda rĩigana atĩa, lakini nikakuta kwa kipindi cha miaka 2 siko pamoja na mke wangu.
Uh-huh. Oh yes. Oh yes.
Nikalala katika kwa, nikaenda kwa mama yangu, yeye ni mtu anayeishi katika kanyumba kadogo, nikalala kwa kiti.
Uh-huh. Amen. Oh Lord.
Wapendwa, aibu ikanikumba, lakini nikawa na Mungu ndani yangu.
Oh yes. Bwana.
Oh yes.
Nikajua ya kwamba hata kana kwamba mambo yameniendea mrama, ninajua ni kwa siku moja, ninajua Bwana atadhihirisha utukufu wake, na wakati atakapoudhihirisha hautalinganishwa na majaribu ambayo nimepitia.
Uh-huh. Yes. Oh yes. My God. Ndio. Uh-huh. Uh-huh. Amen.
Wapendwa, maybe you are there, unasema man of God ama mtu wa Mungu, ukijua yale ninayopitia huwezi ukazungumza haya. Ninataka nikuelezee mpendwa, ambalo unapitia halijakuja kukumaliza, limekuja kukufanya uwe bora kuliko vile ulivyokuwa.
Amen.
Wakati nilinyang'anywa TV ilichukuliwa, maana nĩ indo ciatahirwo nĩ tondũ ndiarĩ nĩ atĩa kana nĩ atĩa, no nĩ ndarĩ na Ngai thĩinĩ wakwa.
Mm-hmm. Oh. Oh God.
Ngĩmenya atĩ ona angĩkorwo nĩ ndĩroneka ta njerekeire gũthira, ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ ndĩ na Ngai thĩinĩ wakwa.
Mm-hmm. Yes. My God.
Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ thĩinĩ wa Ngai, we ũrathikĩrĩria mĩarahũko ya ũmũthĩ, njũkĩte gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ igerio rĩrĩa ũragerio narĩo rĩtiũkĩte gũkũnina, rĩahota gũkorwo nĩ igerio rĩa ndwari ũgeretie gũthondekwo, ndagĩtarĩ cikauga atĩrĩrĩ, atĩ we ndũngĩhona.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Oh yes. Uh-huh. Oh yes. Uh-huh. Oh yes. Uh-huh. Uh-huh. Oh yes.
Njũkĩte gũkwĩra atĩ we nĩ ũkũhona, na Ngai nĩ egũtuĩka wa gũtũma ũtue ũgĩe na kĩheo gĩa kũ encourage arĩa angĩ othe arwaru, nĩgetha mamenye atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ.
Faith. Oh yes. Oh yes. In Jesus' mighty name.
As I conclude my message, TV yangu ilichukuliwa 24 inches, lakini niliporejeshewa nikajipata niko na ka 32.
Rikayanda babu. Rikayanda babu. Oh yes. Ndio Baba. Ndio Baba.
Ninajua wewe uko na kubwa kuniliko, lakini ninashuhudia uaminifu wa Bwana leo hii.
Uh-huh. Yes.
Lord.
Yeah, praise the name of the living God.
Amen.
Inawezekana niliishi katika nyumba ya ghorofa, lakini leo hii Bwana amenirejesha.
Uh-huh. Oh yes. Amen.
Yes, Lord.
Hey, inawezekana sikai katika nyumba ya ghorofa, lakini ninalo tumaini ya kwamba ninaweza ishi, na sio tu ya kukondesha.
Uh-huh. Uh-huh. Oh yes. Ndio.
Bwana anaweza nibariki na yangu.
Ndio Bwana.
Ayubu yote yakaisha, lakini akamtegemea Bwana.
Ndio Baba. Ndio Yesu.
Ninajua kuna wapendwa wamekuwa katika maushirika nao, wengine wamekutenga kwa sababu imani yako imejaribiwa.
Ndio. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Ndũgakue ngoro, kuna watu watakuacha mpendwa, lakini Bwana atakuunganisha na watu watakao simama pamoja nawe wakati wa dhiki yako.
Oh, this is my word. Oh yes. Uh-huh. Hallelujah.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Ngai arogũtũmĩra andũ ihinda-inĩ rĩrĩ wĩtĩkio waku ũgeretio, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, Ngai arogũtũmĩra andũ arĩa mekũrũgama nawe gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩro, gatagatĩ-inĩ ga thĩna ũcio ũrĩ naguo, o nginya rĩrĩa hinya wa Ngai ũrĩoneka.
Amen. Hallelujah. Bwana. Katika jina la Yesu. Oh Lord, intervene.
Niĩ ndarugagĩrwo wega, ngetha ngareherwo maĩ ngethamba, no kĩũndũ gĩgĩũka ngĩkora ndĩrarĩa ibanda-inĩ ta andũ arĩa angĩ.
My God. Yes. Ikayanda babu.
Oh,
Oi mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, reke kũrĩa gwaku gwa ibanda
Oh yes.
hey.
gũtigatũme ũtigithũkanio na Ngai.
Yeah. Hey.
Bibilia ĩroria atĩrĩrĩ
Makayanda babu.
thĩinĩ wa Roma o
Lord, have your way in the name of
Ikayanda babu.
icio 8
Jesus. Lord, oh God, take control in every
Ikayanda babu.
atĩ nĩkĩ kĩngĩgĩtũtigithũkania
situation.
Oh yes.
na wendo wa Ngai?
Ikayanda babu.
Maandĩko maroria atĩrĩrĩ, ũũ nĩ kũhũta?
Katika jina la Yesu. My
Maandĩko makauga aca.
God.
Makoria atĩrĩrĩ, nĩ gũthiĩ njaga?
My God. Ikayanda
Maandĩko ma Ngai makauga aca.
babu.
Makauga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũtigithũkania na wendo wa Ngai.
Ikayanda babu. Rekete
Kwahotekeka nĩ ũkĩte gũtahwo biacara-inĩ yaku, nĩ wĩtĩkio waku ũragerio.
My God, my Father. Ndio Bwana.
Ni jaribu tu unajaribiwa na imani yako.
Oh, reign, Lord, reign, oh Lord.
Inawezekana mke wako mpendwa amekuacha,
Yeah.
Reign, oh God,
Uh-huh.
nĩ tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩhinda kĩrĩa andũ maratigana,
in every situation.
Hallelujah.
nĩ tondũ wĩtĩkio witũ nĩ ũkĩte kũgerio.
Reign in every situation. Reign, reign, reign,
Hallelujah.
In this time of
reign,
Oh yes.
COVID-19, wapendwa, ni imani zetu zinajaribiwa.
Yes, yes,
Imani za watu wa dunia zinapojaribiwa, hata imani za wenye haki zinajaribiwa.
Ndio. Ndio. Uh-huh. Oh yes.
yes.
Lakini tutakapojaribiwa, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtiga mũtumia ũcio waku ũrendete.
Hallelujah. My God. Ndio.
Rĩrĩ ti ihinda rĩaku rĩa gũtigana na mũthuri ũcio waku ũrendete.
Oh yes. Uh-huh.
Rĩrĩ ti ihinda rĩaku rĩa kweheria ciana.
Oh yes. Ni wakati wa kungoja Bwana.
Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkia Ngai atĩ ona gatagatĩ ka maũndũ maritũ, rekei twĩtĩkie Ngai.
Ikayanda babu. Oh yes. Amen.
Mwathani arogocwo, nĩ tondũ nĩwe wĩna kiugo gitũ kĩa mũico.
Oh yes.
Yeah.
Our lives cannot be determined with the things that we have in this life.
Uh-huh.
Things comes and things goes, but God will remain to be God.
Oh yes.
Yeah, Ayubu anasema ninapomalizia, akajua jambo moja, atĩ ndokire thĩ ĩno itarĩ kĩndũ na ngaima thĩ ĩno itarĩ kĩndũ.
Oh yes. Uh-huh. Ndio. Ndio.
Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ thĩinĩ wa Ngai, na arĩ korwo wagĩa na ũguũrio thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũragerera, ũmenye atĩ tiwe wa mbere, nĩ kũrĩ na ingĩ magereire.
Ndio Bwana. Uh-huh.
Ayubu akĩmenya atĩrĩrĩ, ndigũtigithũkanio nĩ na Ngai nĩ tondũ wa maũndũ ma gũkũ thĩ.
Uh-huh.
As I conclude my word today, if you read in the same book of Job, chapter number 42, Biblia ĩraiga atĩrĩrĩ, Ayubu akafika mahali akakiri kwa kinywa chake, maana baada ya mateso kuna siku ya baraka zako.
Hey, hallelujah. Oh yes. Uh-huh. Oh yes. Uh-huh. Ndio. Ndio.
Ayubu akaishi kumtetesa Bwana, wakaanza kujibiana na Bwana kama vile tunavyojibiana na Bwana wakati mwingine, lakini hatuwezi tukashindana na Bwana.
Oh yes. Uh-huh. Uh-huh. Oh yes.
Tũtingĩhota gũcindana na Ngai. Araiga nĩ atũĩ, alitujua hata kabla
Oh yes.
Yes.
ya misingi ya ulimwengu kuwepo.
Ndio Bwana.
Anamwambia Yeremia, nilikujua hata wakati ulipokuwa katika tumbo la mama yako.
Uh-huh. Oh, hallelujah.
Mpendo wa Bwana alikujua.
Oh yes.
Wachana na wale wanatengana na wewe,
My yes.
Ndio Bwana.
maana siku yako ya kukutafuta inakuja.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Ayubu wakati maisha yake yaliporejeshwa, kumbuka kuna marafiki walikuwa pamoja naye, wakakosa maneno ya kumfariji, maana walifikiria kwamba amemuasi Bwana.
Ikayanda babu. Ndio. Uh-huh. Oh yes.
Maũndũ mangĩ matiũkaga nĩ tondũ nĩ twĩhĩirie Ngai.
Ndio Bwana.
Ayubu hakuwa amemfanyia Bwana kosa lolote ama dhambi lolote, lakini akajipata katika hali.
Uh-huh. Oh yes. Ndio Bwana.
Hata mimi wakati nilipitia mambo magumu, ti kweli ndeheirie Ngai, ni imani yangu ilipojaribiwa, ili nitakaposimama mahali kama hapo, mpendwa, nikuambie kuna wakati imani hujaribiwa, lakini utakaposimama, waliokuendea kichini chini wataanza kukutafuta.
Uh-huh. Ndio. Na unitie moyo. Ndio. Uh-huh. In Jesus name.
Hey, wale marafiki wa Ayubu wakamwambia ya kwamba umemuasi Bwana, wakakosa kumuelewa.
Oh yes. Uh-huh. Uh-huh. Oh yes.
Kuna watu watakosa kukuelewa wakati imani yako itakapojaribiwa, lakini kuna siku utakaosimama, watakuja, oh, na utapata kuwaombea.
Uh-huh. Ndio. Oh yes. Kabisa.
Gũtiramakania maratwara ngari ciana atĩa, no nĩ maroka gũtwetha nĩgetha tũmahoere.
Ndio Bwana. Oh yes. Oh yes.
In the book of Job 42, as I conclude my word,
Oh yes.
nisomee pale, nisomee pale.
Ayubu 40.
Pendo, usitoke hapo, maana nataka usikie shuhuda ya Ayubu.
Ayubu 42
Ayuba mstari wa kwanza na wa pili.
mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko nasema ndipo Ayubu akamjibu Bwana
Ayubu akamjibu Bwana akiuga atĩrĩ,
na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote,
atĩ nĩ njũĩ we no ũhote gwĩka maũndũ mothe,
na ya kuwa makusudi yako hayawezi kusitirika.
atĩ naguo mũbango waku rĩ ndũngĩkĩgirĩrĩka,
Ni nani huyo afichaye mashauri bila maarifa?
no ũcio ũhithaga ũũgĩ wake ategũtarwo,
Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu,
nĩ tondũ ndaugaga ciugo itaciũĩ,
mambo ya ajabu
maũndũ ma kũgegania ma kũhotanie itamo.
kunishinda mimi nisiyoyajua. Oh yes, wonderful.
Praise the name of the living. Mpendwa, hauwezi ukashindana na Mungu, hautaweza.
Hawezi, hautaweza.
Ayubu akajaribu kushindana na Mungu, lakini hakuweza.
Ehe. Oh my God.
Akashuhudia kwa kinywa chake ya kwamba Bwana, nimejua hakuna jambo usiloliweza, wala makusudio yako hayawezi yakazuilika.
Rika yandabo. Rika yandababo. Oh my God. Hey.
Yes, Lord.
Oh my.
Mpendwa, inawezekana yale mambo unayopitia ni Bwana anakupitishia
Oh yes. Uh-huh.
Yes.
ili akufanye bora kuliko vile ulivyo siku ya leo, ili siku ya kesho utaweza mtia mtu moyo.
Oh yes. Uh-huh. Oh yes.
Praise the name of the living God.
Hallelujah.
Wapendwa katika Bwana, wacheni tusimame katika ahadi za Bwana.
Uh-huh. Amen.
Tumwambie Bwana, imeandikwa ya kwamba nitabarikiwa.
Oh yes. Ndio.
Kwa nini laana zinanikujia mimi?
Uh-huh.
Praise the name of the living. Kusudi lako halitazuiliwa. Marafiki hawezi wakazuilia makusudi na mpango wa Bwana katika maisha yako.
Uh-huh. Oh yes. Katika jina la Yesu.
Watakuja kukufariji wakati hauna chochote, na watakuja kukufariji, kukutia moyo wakati umebarikiwa.
Uh-huh. Oh yes. Uh-huh. Oh yes.
Wacha nikomee pale ili nikuruhusu urudi kazini.
Pastor, malizia na mstari wa mwisho. Ayubu 42 mstari wa 17.
42 mstari wa 17 unasemaje?
Basi Ayubu mstari wa 16.
Mstari wa 16 tunasomewa pale.
Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi 4.
Thutha wa maũndũ macio. Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah. Unajua ninajaribiwa na wakati eh? Ayubu anasema baada ya mateso yake, Biblia tumesomewa katika mstari wa 16 ya kwamba akaishi miaka 114.
Uh-huh. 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 Oh yes.
Praise the name of the living.
Amen.
Jaribu ambalo limekupata wewe halijakuja kukumaliza, maana hautakufa kabla ya kujinyakulia baraka zako.
Uh-huh. Uh-huh. Oh my God.
Wakati maisha ya Ayubu yaliporejeshwa, kumbuka alikuwa na wana 7 wa kiume na wana 3 wa kike.
Uh-huh. Oh yes. Uh-huh.
Biblia inashuhudia Ayubu, inasema ya kwamba baada ya maisha yake kurejeshwa, alibarikiwa na watoto waliokuwa wazuri hata kuliko wa kwanza.
Oh yes. Uh-huh. Oh my. Uh-huh. Amen. Oh yes.
Baraka ambazo utabarikiwa nazo, wacha kagari ambacho ulikuwa nako kanaweza kuwa kalikuwa ni ka Toyota tu, ka Toyota tu ka EV.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Kuna jamaa mmoja kanisani mwetu alikuwa anabeba watu taxi na kagari kalikuwa kanaitwa ka KVV.
Amen. Uh-huh. Uh-huh.
Wakati maisha yake yaliporejeshwa, leo hii anatembelea maprado.
Uh-huh. Amen.
Wakati maisha yetu yatarejeshwa, wacha ni lazima tujaribiwe.
Oh, hallelujah.
Wakati Yesu alijaribiwa na alikuwa ni mwana wa Mungu, akajaribiwa na akapitia lile jaribu, analia, Eloi Eloi lama sabakithani, kwa nini Mungu wangu umeniacha?
Oh yes. Uh-huh. Uh-huh. My God. Uh-huh. Uma.
Hakuwa ameachwa.
Uma.
Wakati wa Bwana alikuwa karibu na Yesu.
Ndio Baba.
Wakati unakuta ya kwamba majaribu yapo, Mungu yuko karibu sana na wewe.
Ndio. Oh yes.
Wakati unapojaribiwa na Mungu unakuanga na amani moyoni mwako.
Uh-huh. Uh-huh. Amen.
Niĩ rĩrĩa ndageragĩra maũndũ maritũ, I had peace in my heart.
Uh-huh. Oh yes.
Ndiathĩnĩkaga ngoro, lakini utakapojaribiwa na shetani ndũrĩiguaga wĩna thayũ, ũrĩiguaga ũkĩenda kwĩita.
Mm-hmm. Amen. Oh yes.
Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo.
Amen.
Lakini wakati wowote utakapopitia jaribu na uwe na amani moyoni mwako, jua kuna mlipuko wa jambo fulani unaokuja.
Mm-hmm. Uh-huh. Oh yes. Katika jina la Yesu.
Ayubu akabarikiwa.
Ndio.
Ona ndiũĩ kana ũmũthĩ ũyũ nĩ gũciarĩtwo ciana thaka ta iria Ayubu agĩire thutha-inĩ.
Kama waliokuwa na Ayubu.
Praise the name of the living God.
Amen.
Pendwa, ninakuhakikishia baraka, ninakuhakikishia ushindi.
Mm.
Wewe ambaye ni dada uko hapo, wewe ambaye ni ndugu haujaoa, pigana na ili jaribu la upwekwe, maana kuna siku yako inakuja.
Uh-huh.
Utakapofunga ndoa utaishi maisha mazuri.
Amen.
Praise the name. Usikubali majaribu ambalo unapitia ya kuwa haujaoa ama hujaolewa.
Mm-hmm.
Maybe uko na watoto kadha wa kadha, ni lazima utaolewa.
Amen.
Inawezekana miaka yako imesonga, ni imani yako inajaribiwa.
Oh yes.
Ionekane kana kwamba utaweza kustahimili katika utakatifu wa ujana wako, na ili wakati watu watakuja kuona wao harusi yako vile itakavyokuwa, watasema ya kwamba umepigana vita.
Ndio Baba. Uh-huh. Ndio Bwana.
Wacheni tupigane vita vya imani.
Katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru mchana wa leo, ninalibariki jina lako.
Ndio Baba. Oh yes Lord. Ndio Baba.
Biblia inatuambia kwamba majeraha, many are the affliction of a righteous man, lakini umetuambia kwamba utatukomboa kutokana na yote.
Uh-huh. Oh yes. Ndio Baba.
Ninaomba kama kuna mtu anayepitia jaribu, Baba, katika ibada ya siku ya leo, na ile jaribu Bwana limezidi Jehova katika maisha yako, Baba, ninaombea yule mtu amani.
Ndio Yesu. Ndio Baba. Uh-huh. Ndio Bwana.
Ninaomba katika lile jaribu lake akatokea akiwa mshindi, akatokea akiwa na utukufu, ili hata watu watakapomuona hawataweza kumfahamu, katika jina la Yesu,
Mm. Oh yes.
katika jina la Yesu.
Amen.
Baba, washindanie wa mama, washindanie wazee, washindanie vijana na hata watoto wote wanaopitia katika majaribu. Ndiyo tunaishi katika ulimwengu wa majaribu na mateso, bali kama vile ulivyompigania Ayubu, Baba, tupiganie siku ya leo.
Oh yes.
Ayubu hayuko, lakini sisi tuko.
Ndio.
Bwana, tutetee katika hali zote za maisha yetu, tutetee katika huduma hii ya Pillar of Heart.
Ndio Bwana.
Kuna majaribu mengi Bwana.
Ndio Bwana.
Baba, tusaidie kuyastahimili, ili Bwana hata tutakapokuwa na runinga Bwana ya Pillar of Heart, Baba, tukawafikie wengi na tukawasaidie wengi katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Mm. Oh yes. Ndio Bwana. Ndio Yesu. In the mighty name of Jesus.
Baba, tunajua wakati huu tunajaribiwa na pesa, bali tunakuita wewe mwenye fedha na dhahabu, ya kwamba Bwana utaziachilia na ili tukapate kukamilisha yote kwa utukufu wa jina lako.
Ndio Bwana. Oh yes. Mm. Ndio Baba. Ndio Mfalme.
Baba, ninatakia hawa wapendwa ushindi, ninatakia hawa wapendwa baraka.
Oh yes. Ndio Baba.
Baba, kama vile Shadraka, Meshaki na Abednego walipojaribiwa na wakawekwa katika tanuru la moto, Bwana, ulipowatoa pale, Biblia inasema ya kwamba hata nywele zao hazikunuka moshi.
Mm-hmm. Oh yes. Ndio Baba.
Baba, wapendwa hawa watoe katika majaribu na mateso walioko Bwana kwa ushindi, waliodharauliwa Baba wakapate kuheshimiwa baada ya kushinda mateso yao, waliokataliwa wakapate kukumbaliwa katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Watoe Baba. Ndio Bwana, ndio Mfalme. Oh yes. Ndio.
Baba, tunatangaza uponyaji kwa wote walio wagonjwa.
Ndio Baba.
Baba, tunaomba wapendwa wote waliotoka katika nchi hii wakaenda katika ng'ambo za mbali, nchi za mbali.
Uh-huh. Oh yes.
Baba, tunaomba, mateso ni mengi wanayopitia, Baba, washindanie.
Ndio Baba. Ndiyo.
Baba, tunazidi kutangaza hakuna yeyote atakayetolewa Saudi Arabia wala katika nchi za Arabu, Baba, akiwa maiti.
Oh yes.
Ninaomba katika jaribio la imani yao, Baba, ukawawezeshe kustahimili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Ndiyo Bwana. Ndiyo Mfalme.
Baba, makusudi yako hayawezi kuzuiliwa.
Ndiyo Jehova.
Uliwapeleka hao wapendwa katika yale mataifa ukiwa na mpango na makusudi mazuri ya maisha yao. Baba, watakaporejelea Kenya, Baba, tukaone mpango huu, Baba, na makusudi haya.
Ndiyo. Ndiyo.
Wanaoteseka kule Marekani, kule Uingereza, kule France, kule Vietnam, Baba, wao wanaoteseka wakiwa kule Lebanon, oh Jehova, wakumbuke.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Baba, ninawaombea neema ya kuweza kustahimili, Baba, katika jaribu na katika mateso wanayo Bwana yapitia.
Oh yes.
Baba, ninawaombea neema.
Ndiyo Baba.
Baba, ninawaombea neema.
Ndiyo Mfalme.
Ninaomba mkono wako ukawe juu yao, Baba, baada ya yale majaribu, Baba, tukashikie shuhuda mpya juu ya maisha yao.
Oh yes. Ndiyo. Ndiyo Baba.
Wanaofanya biashara, inawezekana wanafanya biashara za kimataifa, inawezekana wanafanya local businesses, oh God.
Oh yes. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu.
May you help them, dear Lord, to overcome all in the name of Jesus.
Oh yes. Ndiyo. Ndiyo Bwana.
Baba, wachungaji wote wanaotusikiliza mahali hapa, Baba, kama huduma zao, Baba, zimejaribiwa, Baba, ninaomba ukawape neema na nguvu, Baba, za kustahimili juu ya zile huduma hadi, Bwana, huduma hizo, Baba, zitakaposimama katika jina la Yesu.
Oh yes. Ndiyo Mfalme. Ndiyo Yesu.
Na wabariki wachungaji wote katika jina la Yesu.
Ndiyo Bwana. Oh yes.
Tunaomba neema ya Bwana ikawatoshe.
Ndiyo Bwana.
Wewe msichana ulioko hapo, wewe ambaye imani yako imejaribiwa, ya kwamba huwezi lala bila kuwa na mwanamke, ninakuombea neema kuanzia siku ya leo. Unapojaribiwa katika jaribio la kingono, ukaweze kustahimili lile jaribio, na ili wakati utakapojinyakulia mke wako ukaishi maisha ya furaha katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana, ninakuinua, ninakutukuza, na ni kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba na tunaamini.
Amen.
Wapendwa, mbarikiwe, tunawapenda.
Oh yes.
Tunaomba ya kwamba Bwana azidi kuwashindania. Hata wewe ambaye tunakuombea kwamba mali zako zilinyakuliwa, ni imani yako imejaribiwa, usisongeze mguu wako nje ya neno la Bwana.
Oh yes. Amen.
Endelea kumshikilia Bwana na utaona ushindi wa maisha yako. Mbarikiwe, tunawapenda katika jina la Yesu. Kuja mtu wa Mungu, let us welcome the man of God to conclude for us.
Oh yes.
May the Lord God bless you.
Oh yes.
May the Lord do you good.
Hallelujah. Mpigie mchungaji makofi mazuri zaidi na zaidi na zaidi. May the God bless you, man of God. Wakati tulikuwa pale tulikuwa tunaitasidi, tunamwambia Bwana tutimizie na ututendee. Na najua tumebarikiwa na niko na furaha. Nilikuwa nasoma ujumbe wa dada yetu anaitwa Nevin Gibbs. Anasema ya kwamba anarukaruka juu Mwarabu anaona ni kana kwamba amerukwa na kichwa. Praise the name of the Lord. Wakati Roho wa Mungu yuko kazini, wapendwa, ni vizuri, amen, kuwa ya kwamba unajua ya kwamba ako kazini ni posa aweze kukushughulikia. Mimi nimebarikiwa vya kutosha. Mtumishi wa Bwana Jehova akuzidishie na akutendee mema. Namshukuru Bwana maana kuna dada nimeishi kuombea, nimeishi kutuma wapendwa hapa maombi, nikamtuma mpaka vice chairman anaitwa Edna Temule, tukamtafuta na jana jana ndio tulimtaja. Kuna dada ambaye alimtafuta mpaka akampata. Bwana akubariki na kutende mambo mema. Upendo ulio katika hii kanisa, ninaomba ya kwamba Bwana na akaudumishe. Praise the name of the Lord.
Amen.
Najua dada tutaongea baada ya hapa, maana nimekutafuta kwa kweli. Mungu akubariki sababu ya kuingia kanisani siku ya leo. Nimefurahi. Kuna Mungu ambaye anajibu maombi.
Amen.
Acheni niwaambie, wakati ambapo tulishikana, Bwana alitufanya kuwa ndugu na dada. Hivyo wakati ambapo mimi namkosa mtu mmoja wa kanisa hili, moyo wangu, roho yangu hainanga amani. Praise the name of the Lord. Nimefurahi. Bwana awabariki na Bwana awatende mema katika jina la Yesu Kristo. Nambari ambayo nimeiweka hapo ni nambari ya registration ile ambayo tunatuma shilingi 500, Hatutakuwa tukituma kila mwezi. Hii ni pesa ambazo tunatuma ndiposa tujue wale ambao ni washirika wa kanisa hii. Praise the name of the Lord. Sababu ni vizuri kuwa na kikundi cha watu ambao mnaandamana. Na nikakwambia ya kwamba 500 yako ukituma kwenye hiyo namba inatolewa, inawekwa kwenye kitabu. Baada ya kutolewa kwenye kitabu itawekwa kwenye kompyuta. Ikiwekwa kwenye kompyuta, hapo ndipo tutakuwa tukifanya ya kwamba mmoja wetu anapopatwa na jambo, anapatwa na tatizo, hapo ndipo tutakuwa tukienda tunashika kiwango ambacho ni fulani tutakachosema na kumsaidia mmoja wetu. Na nikawaambia sio kusaidiana tu wakati wa matatizo, kuna mambo makubwa ambayo yako mbele. Wewe usione kanisa la Pillar of Heart uone tu watu ambao wanahubiri kwa msitu. Tunapenda kuhubiri chini ya mti huu sababu hapa tunawekelea volume yote juu, tunawekelea mpaka kule juu, pande hii juu, na hakuna mtu anayetuzuia.
Amen.
Praise the name of the Lord. Na ndiposa mpaka studio tuliyotengeneza tumeweka sound proof ya nguvu kweli kweli, maana wakati tunatwanga injili tutiendaga kwaria na miheho.
Amen. Nĩguo Mwathani.
Bwana huyu tunampenda, ametutoa mbali.
Amen.
Kwa hivyo Bwana wabariki na watende mema. Na nikakwambia ya kwamba ukituma pesa katika hiyo namba utafuatanisha na majina yako ili ambao unajulikana kwenye mtandao wa Facebook ama kwenye kanisa, ndiposa tuwe na urahisi wa kukuelewa na kukujua. Baada ya kumalizia mambo haya, nitakuja na kitabu pamoja na our secretary, na ataweza kutangaza, tutaweza kusoma kila mtu akishika namba yake, namba yake, namba yake. Na nikawapea for example siku ya jana, nikawaambia kama Edna Temure angekuwa ametupa namba ya ndugu yake ama rafiki yake ama jirani yake, hatungesumbuka kumtafuta, maana tungepiga tu ile namba na tungejua kwa urahisi dada wetu yuko mahali hapa ama yuko mahali pale, na Bwana atawabariki na atawatenda mema. Asanteni sana. Emily, Mungu akubariki. Judy Wanjiru, Ruth Njoroge, Gracious Gift Wamboi, Shiko Njoroge, asante. Kate Kimani, Lucy Blessed, be blessed, Mary Mbugua, Helen Wangeshi, Beatrice Kangangi, asante sana. Mobi John, Jackie Magaga, Masibansi, Lucy Kenywa, Di Monywa, asante sana. Mungu akubariki. Alice Ndirito, Mary Kamau ukiwa kule Ufaransa, Pastor Steve Mwasi Mso, Mungu akubariki pamoja na familia yako. Mware wa Mwaura, Anastasia Njoroge, Hana Kithua, Mary da Isaiah, Edna Temure, Phyllis Maina, Zaweri ya Mary James, Kairetu ga Seveni, and Joseph, Liza Joseph, Mary Mpugwa, Naomi Jerry, Jackie Magaga, Phyllis Maina, Kathy Samuel, asante sana, Mungu akubariki. Mary Warwingi, Winnie Gige, Faith Ngige, nimekuona vizuri sana, Mungu akubariki. Mary Shix, asante sana. Mam Flo, Mose Mide, Rose Midea, asante, Bwana akubariki. Shiko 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 Shik, God bless you. Haina shida, ile tarehe utapata wewe utaendelea kutoa katika jina la Yesu Kristo. Mase mwana wa Nancy mwana wa Mwathani, God bless you. Vero Murege, Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo. Florence Mukuhe, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Magonjwa is not your portion. Natangaza uponyaji juu ya maisha yako na Florence Githu, nyinyi ambao ni wagonjwa, natangaza uponyaji katika maisha yenu. Mungu ambaye anaponya watu wake, tunatangaza ya kwamba pamoja na watumishi tulio nao mahali hapa na kanisa lote, tunatuma neno moja la uponyaji in the mighty name of Jesus.
Amen.
Any attack of the demon tumeikataa na kuivunja katika jina la Yesu Kristo. Taratista Karumbo, Kenyan girl, Bwana akubariki na akutende mambo mema. Sidney Anthony, Rose Bogwa, asante sana. Princess Koiwa Michael and Joseph, Nevin Kibbs, Mungu akubariki. Kate Kimani, asante sana. Jackie Magaga, Bwana akuinue na akutende mambo mema katika jina la Yesu Kristo. Mwingine hapa anaitwa Masenjoro, mwingine hapa anaitwa Jenga Liz, asante sababu ya Mungu kuponya dada yetu. Bwana ainuliwe kabisa. Mary Mpugwa, asante sana. Wajiro wa Doro. Mwingine hapa Vice Chairman Jason Dirago, chairman wetu, Bwana akubariki. Simon Kishoe, Taretista Karumbo, asante sana. Mwingine hapa anaitwa nani? Anaitwa Liza Joseph. Nakwambia watu ni wengi, majina inakwenda mbio mbio. Mase Joro, mamake Judy Nashiko, Recho Itate, Anastasia Njoroge, Bwana akubariki. Esther L. Isaac, Nise Hope Mochiri, Merida Isaiah, Shiro Morege, Masenjoro, Dimere Mweni, Ukiwa kule Ujerumani. Eliza Kenywa, asante sana. Mwari wa S LW Muhia, Mam Justin, Bwana akubariki. Liza Joseph, asante sana. Kairetu ka mama, Bwana akubariki. Mchungaji Joyce Joyce, na yaheshimu mafuta yako. Anne Wairimu, Jennifer Kamau, asanti sana. Princess Mudhanga, asanti sana. Dolin Kenywa, Pori Kanyago, Bwana akubariki na akutende mambo mema. Jishi, mahali popote ulipo. Rosemary Mbugwa, asante sana pia wewe. Emily, Bwana akubariki na akutende mambo makuu katika jina la Yesu Kristo. Lucy Blessed, uzidi kubarikiwa. Banse Jacob, asante sana. Favored NJ, Angela Akinyi, Bwana akubariki na katika jina la Yesu Kristo. Hey, wacheni nikomee hapo. Joyous Jovio nakuona, Anji Mkagima nakuona, Bwana akubariki akutende mema.